Tunapozungumzia mara nyingi tunapozindua kama hivi Moyo Mtakatifu wa Yesu, hata kwa miaka hiyo, kwa uzoefu wa miaka hiyo ambayo iliyopita, tunakuwa na malengo yetu, tuna dira, tuna kitu ambacho kinatuongoza. Pengine kwa mwaka huu 2023 hasa, lengo mama naweza nikasema hivyo, lakini pia kama yako mengine ya chini chini pia na nyewe utachomekea hapo, hasa ni tunalenga nini?
Niliongea mwanzo kwamba kuna malengo makuu haya
Ndio.
Mawili.
mawili. La kwanza ni kuadhimisha moyo wenyewe.
Ndio.
Yaani lazima tuinue moyo mtakatifu wa Yesu, tuutangaze, watu waujue moyo.
Ndio.
Na ndio maana unaona tumewekwa chini ya walezi shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu, ili wao sasa kwa sababu ya uzoefu wao na wao muda mwingi ndio wanaogelea humo, watusaidie sisi kuujua na kuutangaza vizuri. Kwa tunaamini pia katika hili, maana yake kwamba tutakuwa nao hapa kwenye vipindi mbalimbali kwa ajili ya kuzungumza kuhusu Moyo Mtakatifu wa Yesu
Ndio.
Sawa.
ili watu wamjue. Lakini tutakuwa na programu mbalimbali za nyingine zitakazofanyika kadiri ya mipango yetu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba pia watu wanaufahamu moyo.
Fahamu moyo.
Lakini kama nilivyosema pia kwamba kituo hiki kina mambo mengi, mahitaji mengi. Mkurugenzi hapa amezungumza kuhusiana na hiyo bahasha kwa ajili ya majitoleo ya watu, lakini si kwamba tu unatoa tu, ile ni sadaka. Kwa hivi tunaamini mtu atakuwa na kitu ambacho anatamani Moyo Mtakatifu wa Yesu amtendee. Unamwambia, pengine huwezi kuzungumza kama mimi ninavyozungumza hapa hivi, lakini unaandika.
Ndio.
Yesu anajua kusoma.
Kabisa.
Ya kabisa.
Kwa hiyo kupitia maombi yake
Yesu anajua kusoma.
Kwa sababu hiyo unachokiandika na mimi kinatoka,
Kweli kabisa.
moyoni.
yani ukifikia hadi kuandika hivi na hati yako kinatoka, kuna sehemu kimetoka kwenye kilindi cha moyo.
Na hata kama huwezi kuandika, basi walau ile tu fikra yako, wazo lako kwamba naweka sadaka hii.
Yes.
Wanasema unanuizia maneno, si ndio?
Ndio.
Unanuia, ya kunuia, kunuiza.
Yeah. Naweka sadaka hii Yesu, nifanyie hivi na hivi na hivi. Una haja hata kuweka karatasi wala kuongea. Kwa hiyo wewe mwenyewe tu moyoni kwamba naweka hii na shida hii na hii na hii, Yesu, naamini wewe ndo kila kitu. Umeona? Kwa hiyo hivyo. Lakini sasa katika kuhakikisha kwamba hayo yote yanafanyika, na kama alivyoeleza Baba Askofu Mkuu kwamba ni kuanzia mwaka huu na miaka ijayo, mpaka hapo nadhani watakapoamini kwamba sasa mambo yamekaa sawa, yamestabilize, malengo yetu yatakuwa ni kuimarisha, kuboresha matangazo ya redio na TV, lakini pia gazeti Tumaini Letu.
Yeah.
Umenipata?
Ndio.
Sasa kwa namna gani? Maana yake kwamba huo uwezo ukiwa unapatikana, maana yake kila kinachotakiwa kufanyika kwenye kuboresha imetajwa pale, Baba Askofu Mkuu ameeleza kuanzia ndani huku program mbalimbali zitaboreshwa, na bahati nzuri wakiwa Vatican pia Askofu Nzigilwa ambaye ni mwenyekiti wa idara ya mawasiliano amemwambia Dr.
Ndio. Ndio.
Rufini, mwenyekiti wa Baraza la Kipapa la Mawasiliano, kwamba tunatumaini TV Tanzania kule ambayo tunataka kuifanya iwe TV bora. Kwa hiyo maana yake kwamba hilo kama nilivyosema siwezi kuingia ndani sana kwa sababu wenyewe wanajua watalifanyaje.
Yes, ulizungumzia zaidi.
Kwa hiyo baada ya hapo maana yake miundombinu. Miundombinu nazungumzia kuanzia hapa kwenyewe makao makuu.
Ndio.
Unajua tukitoka hapa huko juu kuna mnara ambao ndo unatoa hapa kila kitu kupeleka sehemu nyingine ambayo ndo ina transmit.
Nje.
Kwa kuna Kisarawe, kuhakikisha kwamba pia Bondo wa Morogoro kule kuko sawa sawa na kuweka watu ambao watasimamia vizuri, kuhakikisha pia Dodoma kule baba alienda kuko vizuri na kuna watu wanaofuatilia.
Ni kweli kabisa.
Na humo mote ambako tuna shughuli zetu, maana yake pia baadaye itabidi tuwe na watu ofisi.
Ya kuwe na ofisi kabisa.
Ofisi.
Morogoro tunapoadhimisha miaka 30 nadhani itakuwa kwenye 28 au 27 hivi tangu tuanze kwa kuna mnara Morogoro. Kwa maana yake kwamba kote huko kunatakiwa ku strengthen kwamba mambo yaende yasimame vizuri. Umeona? Lakini pia kupanua masafa ya radio. Ma TV sasa hatuna shaka.
Inatazamwa nchi nzima na hata majirani zetu Malawi, Uganda, wapi huko Zambia, sijui wale walioko mipakani mipakani wale lazima wanatuona. Umeona? Lakini sasa kwa redio manake tunahitaji pia kupanua masafa. Na mwaka huu mambo yakienda vizuri tunatarajia Mahenge, Mbeya na Moshi. Baba Askofu Mkuu akaeleza baadaye tutakwenda Zanzibar, tutakwenda Lindi, tutakwenda Mtwara.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu.